Baby, nilikwambia simu macho matatu ipo getu. Basi kama vipi twende getu kachukue simu macho matatu.
Nisikilize nikwambie, siku zote tupo wote mimi na wewe. Unashindwa kunipa iPhone macho matatu. Kwa vile umemwona bonge unataka sifa. Kilichokushinda kunipa siku zote nini? Wewe sijui upoje, unapenda sana kuharibia watu eh. Baby, mimi nahitaji macho matatu, si unayo?
Nayo ipo kitu.
Iko wapi? Basi twende ukanipe.
Sawa, oya. Tulia kijana, nikampe macho matatu, sawa.
Tafuta hela.
Mvumilivu ula mbivu. Sasa umeshindwa kuvumilia, nenda unachokitaka utakipata, wewe neng'eneka hivyo hivyo.
Harmonize, afadhali nimekuona, yaani sijategemea kama utakuwa na roho mbaya kiasi hicho. Si uliniahidi macho matatu? Mbona unanitoroka guest sasa? Shida nini? Yaani wewe msanii mkubwa, una hata haya, unanidanganya mimi, unanirubuni. Kwa hiyo wewe ulikuja kwangu kwa ajili ya mapenzi tu, sio kutekeleza kile nilichokuomba. Kwa nini umenifanyia hivyo Harmonize?
Nilikuomba lakini
Si umeniambia unanipa iPhone macho matatu 15?
si umekuja na shoboshobo zako nini nini.
Lakini wewe si msanii mkubwa. Mimi nilijua msanii mkubwa ana hela.
God have mercy upon us. Jesus! Jesus!
No, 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 no.
Bibi wangu, ile hela nalokupa naomba upeleke vikoba ili wiki ijayo tukupe tena. Unajua?
Sawa mume wangu, nimekuelewa. Acha basi niwahi.
Ah, basi haina shida.
Kwa mume wangu baadaye.
Ah, sawa.
Sawa. Baby, nimekumisi sana. Yaani nimemdanganya ule mpuuzi wangu nipo vikoba, kumbe hata sijaenda nipo nyumbani.
Achana naye, hana jambo, achana naye.
Leo basi tushibe wote mpenzi wangu.
Hilo haina shida, mbona yani kuanzia asubuhi, yani mpaka kesho jioni, yani tuko pamoja.
Unajua yule mwanaume anagubu, mimi ananichosha.
Pokea simu.
Yeye huyo chagubu. Halo.
Halo bibi.
Mume wangu.
Vipi ushafika kwenye vikoba?
Nipo kwenye vikoba hapa nakusanya hela za watu.
Ah, basi haina shida. Hata mimi mwenyewe naona upo kwenye vikoba hapo na kituko na kusanya hela za watu. Haya, jitahidi kukusanya hela za watu.
Mtazamaji, nikuibie tu siri, huyu bwana mkubwa ndo anamuita Kitupe Comedy na likofia lake hilo, ana miaka 2 hajafua. Huyu ni kenge na ni mshenzi kama mshenzi wengine. Eti anaomba followers, wewe unaomba followers wapeleke
Nataka followers nipate followers wengi.
wapi?
Niwapeleke huko huko wapi na mimi nipate.
Haya, unataka wakufollow wapi?
Wanifollow Instagram na TikTok eh.
Instagram na wapi? Na TikTok. YouTube hauna, unayo?
YouTube ninayo.
Umeona amesema TikTok, YouTube pamoja na Facebook na Instagram kote anatumia nani?
Kitupe Comedy.
Anatumia Kitupe Comedy. Ukifika kule utamuona bwana mkubwa ana kikofia kichafu kichafu, andika Kitupe Comedy utamuona.
Pokea, subiri kwanza. Hii kofia chafu.
Uweze kumfollow.
Subiri kofia chafu hii. Ah, ndugu wangu, mbona tunasumbua simu?
Kofia lichafu linanuka kunguni, kofia inanuka kunguni.
Ah, hebu cut.
Halijaoga.
Bonge mpenzi wangu, bora hata nilivyokuona, maana nilikuwa nahangaika kutafuta iPhone macho matatu 15 Pro. Kila mtu anayekuja ananitumia, ananipeleka ghetto, ananiacha. Kwa hiyo mimi nimedanganywa sana. Naomba ninunulie iPhone mpenzi wangu.
Upo tayari kweli?
Nipo tayari.
Unaitaka macho matatu?
Nataka macho matatu mpenzi.
Upo tayari kuuponza?
Nipo tayari kwa lolote, nimadi nipate macho matatu.
Sawa, kama upo tayari kuuponza basi twende geto.
Ghetto ipo eh?
Geto ipo.
Ipo mpenzi.
Yeah.
Twende. Naenda kuchukua iPhone macho matatu kwa Bonge. Watu wengi wameliingia sana.
Umeona? Njoo. Oya. Njoo.
Oe, hebu njoo huku.
Wewe njoo hapa.
Njoo huku, mimi sina kwenda.
Wewe unaelewa Kiswahili?
Mimi sina kwenda mimi, hebu njoo huku.
Njoo huku.
Sasa nimfuate umeme au nimfuate TANESCO? Mnanisumbua.
Bwana.
Harmonize, nimefurahi sana kukuona. Mimi ni shabiki yako.
Usiogope, usiogope.
Tokea muda mrefu nafuatilia sana ngoma zako. Una ngoma kali. Na leo imekuwa kama bahati kukutana na mtu kama wewe, star kama wewe. Mimi nakupenda sana Harmonize.
Unanipenda?
Nakupenda sana.
Ah.
Naomba niwe na wewe kwenye mahusiano. Nyimbo Tayari kwa lolote.
Ah, cha mambo yako bwana. Unajua mimi superstar watu wengi wananishobokea sana, wewe utaweza lakini
Mimi naweza, hamna shida yoyote. Mimi hata niwe watatu, wanne, hata nikiwa wa 10.
ah.
Ili mradi tu niwe na star kama wewe. Hiyo ndio ndoto yangu kubwa Harmonize.
Mnaanzaga hivyo hivyo baadaye, oh, una wanawake wengi sijui kaenda karudi. Na mimi sasa hivi nitakutulia kwenye mapenzi, si unajua?
Naelewa mpenzi.
Ah. Pana bwana.
Alafu unajua vitu unavyopenda. Wewe unapenda mizigo, alafu mimi niko vizuri.
Ah, kwenye mzigo hapo sasa.
Si unajua tena niko vizuri baby.
Wewe umesema umeanzaje hapo eh?
Naomba unikubalie mpenzi.
Ah. Yo yo.
Kaka zangu, habari zenu?
Safi, habari.
Mambo vipi?
Safi, mko poa kabisa.
Poa.
Nina biashara kaka zangu, nimechangamka kama sehemu za siri hapa nilipo, kama unavyoniona.
Biashara gani? Biashara gani?
Najiuza. Yaani ukiwa na iPhone tu mimi umenipata. Kiurahisi, sina hata mambo mengi.
Ah.
iPhone tu, iPhone 15 Pro.
Kwa hivyo tunaondoka na wewe.
iPhone mnaondoka na mimi. Kwa hiyo mwenye iPhone hapa hata wote
Wote, wote, wote.
Oh.
kama iPhone zipo tatu poa.
Mimi na iPhone yangu ila ipo ghetto.
Sawa, hamna shida, tunaenda kuichukua.
Ona tuanze basi na mimi.
Asikia kwanza. Mimi na iPhone yangu ipo ghetto. Tena macho matatu.
iPhone.
Mimi nimefika juzi, nimetumwa na mjomba kutoka Dubai.
Kwa iPhone ziko tatu.
Fresh mpya.
Jamani, basi twendeni wote geto. Mimi na amudu wote ni nipate iPhone kwa iPhone 1 2 3.
We.
Mwaka huu atanifunga.
Swali kwanza, zamu kwa zamu au wote kwa pamoja?
Mimi nawasikiliza nyie mnavyotaka na mimi ndo nataka hivyo hivyo.
Wewe utaanza na mimi.
Ujuzi naanza mimi. Naanza mimi maujuzi mimi na
Utaanza na mimi tena. Utaanza na mimi.
Sikilizeni jamani, mimi nipo. Wewe ukiniela unimalize au unimalize wote amnimalize nabaki vile vile.
Eh? Twende, twende.
fursa hii, fursa.
Mchumba. Mwanzo unajua ulikuwa unalalamika umechoka kutumia kiswaswadu unataka simu kubwa. Si ndio hivyo?
Ndio.
Sasa mimi nimejichanga changa, nimejichanga changa, nimeamua niende nikakuchukulia simu hii hapa. Naona itakufaa kwenye matumizi yako.
Nilikwambia nahitaji iPhone macho matatu 15 Pro. Hii simu aina gani umeniletea? Hivi unanichukuliaje? Unanichukulia poa? Mimi siwezi kutumia takataka kama hiyo. Kanitafutie macho matatu ndio uje uongee na mimi. La sivyo huwezi ukanipata. Sijui unanielewa?
Unataka kweli macho matatu?
Nahitaji macho matatu. Tena sio macho matatu, ili mradi macho matatu. Nataka iPhone 15 Pro.
Utauponza.
Na mimi ndo nataka niuponze hivyo hivyo, ndio maana nataka iPhone 15.
Macho mawili, la tatu unalijua linatokea wapi?
Hiyo inajulikana. Hamna mtu asojua. Hamna cha bure hapa.
Twende, nimeipenda hiyo. Twende ukachukue betu macho matatu.
Geto ipo eh.
Twende.
Kakangu samahani, nimedondosha simu yangu iPhone macho matatu. Alafu wewe ndio wa mwisho kupita. Utakuwa umeniokotea hiyo simu. Ina macho matatu ya silver.
Ah. Kwa hiyo ndio umedondosha?
Ndiyo, mimi ndo nimedondosha. Vipi umeiokota?
Ha?
Umeokota kakangu, acha masiara. iPhone macho matatu ujue sio kitu cha mchezo.
Nimeokota iko ghetto.
Ipo geto.
Eh, ipo ghetto. Vipi unaenda kuichukua?
Naenda.
Twende kauponze.
Baby, nimekumisi sana. Hii kofia yako ndio inanichanganya kabisa, unanifanya nakosa usingizi. Leo tutafute basi sehemu nzuri ya kupumzika mimi na watoto basi. Baby, msumbufu wangu huyu kumekucha.
Halo.
Hello.
Mambo wanauma fresh, vipi upo wapi?
Poa, vipi mume wangu? Nipo sokoni nimekuja kununua nyanya.
Ah, upo sokoni umekuja kununua nyanya.
Ndiyo mpenzi wangu.
Ah, sawa, hata mimi mwenyewe naona upo sokoni hapa kuna kitufe, kuna bilinganya, kuna nyanya nyanya, haina shida basi utakuja nyumbani. Baby, nilikwambia simu macho matatu ipo geto. Basi kama vipi twende geto kachukue simu macho matatu.
Nisikilize nikwambie, siku zote tupo wote mimi na wewe. Unashindwa kunipa iPhone macho matatu. Kwa vile umemwona bonge unataka sifa. Kilichokushinda kunipa siku zote nini? Wewe sijui upoje, unapenda sana kuharibia watu eh. Baby, mimi nahitaji macho matatu, si unayo?
Nayo ipo kitu.
Iko wapi? Basi twende ukanipe.
Sawa, oya. Tulia kijana, nikampe macho matatu. Sawa.
Tafuta hela.
Mvumilivu ula mbivu. Sasa umeshindwa kuvumilia, nenda unachokitaka utakipata, wewe nengeneka hivyo hivyo.
God have mercy upon us.
I don't want peace. I want problems always. Jesus!
Jesus.
Mke wangu. Mke wangu.
Eh, mume wangu.
Wewe siku zote unaniamshaga. Leo mbona hujaniamsha?
Mume wangu mimi nimechoka. Acha kwanza niende nikachote maji.
Sasa unaendaje kuteka maji wakati unatakiwa uniamshe?
Sasa nimekuamsha mimi hivyo ushaamka, mbona unapenda maneno ya mwanaume?
Kwa hiyo kazi yako hujui hiyo.
Yaani mume wangu unapenda sana mapenzi. Mimi nachoka. Wewe kila siku mapenzi, kuhudumia.
Sasa hiyo ndo kazi yako mke wangu, lazima uniamshe na kimoja.
Sawa ndiyo mume wangu, natakiwa nikuhudumia, lakini mbona mimi unihudumii vizuri? Kazi kulishalisha vitu vyako vya ajabu ajabu tu. Mimi nachoka bwana.
Hebu njoo ndani.
Ah, kama ndio hivyo mimi siwezi.
I don't want peace. I want problems always. Jesus!
Jesus.
Vipi shoga yangu? Naona sasa hivi unapendeza, unamiliki simu kali iPhone kama hiyo. Hebu na mimi nipe njia ya kupata iPhone, maana nina kiu na iPhone macho matatu.
Unataka iPhone?
Ndio.
Utayaweza?
Mimi nipo tayari kwa lolote, maana nishaamua kujitoa lolote la liwe, limaji nipate iPhone.
Unasema kweli?
Ndio.
Ah, twende kuna hoteli fulani hivi kuna sponsor.
Kweli?
Twende unapata. Wewe unataka iPhone?
Sawa, mimi nipo tayari. Eh.
Twende.